Yes, mambo vipi? Ushindi Digital ndio channel yako pendwa kabisa. Hii hapa ni exclusive interview kama ulivyoona, niko na Chilo Young Ndaro kama bajaji ambavyo inajieleza, ni pacha yake Ndaro. Twenzetu ndani. Yes, hii hapa ni Ushindi Digital, niko na mwanangu hapa Chilo Young Ndaro, one among the exclusive interview ambayo tunaenda kuipata leo nikiwa na mwanangu hapa Ndaro. Endelea kufuatilia, hii hapa ni Ushindi Digital. Kama ni mpenzi wa TikTok na huko YouTube najua umeshapita pita na pengine hii sura ya Chilo Young Ndaro sio ngeni kabisa kwako. Niko na Ndaro. Ndaro, mambo vipi mwanangu?
Ewana fresh bro.
Chilo Young Ndaro ndo majina yako hayo au vipi?
Ya, ndio natumia mtandaoni, lakini ya kuzaliwa natumia Swalidi.
Yes. Nani?
Jina langu la kuzaliwa ni Swalidi.
Swalidi. Swalidi mzaliwa wa wapi? Swalidi mzaliwa hapa hapa Kigoma au pengine ni umetoka Kigoma huko kama utafutaji?
Hapana, mimi ni mzaliwa wa Kigoma.
Ndio Kigoma kabisa.
Ya.
Sasa Chilo Young Ndaro, kwanza kwa nini Young Ndaro? Au tunaubeba ule ufanano na Young Ndaro na Ndaro mwenyewe?
Hilo jina kuwa ndefu hivyo Chilo Young Ndaro. Kwanza tukianza na hili neno Chilo, hilo ni kutokana na mama alivyokuwa anapenda kuniita, kwa sababu sisi huku Kigoma mtoto wa mwisho waga wanamuita Buchilo.
Chilo, eh.
Sasa kwa hiyo alivyokuwa ananiita hivyo Buchilo Buchilo, akawa analifupisha akawa ananiita Chilo. Kwa hivyo nikawa naitwa hivyo Chilo Chilo. Kwa Ndaro alivyotoka sasa, kutokana na kufanana kwake mimi na yeye ndo wakaanza kuniita Ndaro sasa. Ndaro Ndaro, ile Chilo nikawa siitwi kabisa yani. Nikienda huku ni Ndaro ni Ndaro. Oh, mnafanana Ndaro, mnafanana Ndaro. Wewe ni Ndaro tu. Kwa nikaona kwa nini siambatanishi. Sasa ukiangalia hapo ukiitwa Chilo Ndaro haiji. Tukaona tuambatanishe Chilo Young Ndaro, yani mdogo wake. Ya, hivyo.
Kwa kwanza nani kwa mara ya kwanza alikwambia wewe unafanana na Ndaro? Nani alikwambia?
Ilikuwa mwaka juzi. Ilikuwa mwaka jana, ya, of course. Ilikuwa mwaka jana mwezi wa 4. Nilikuwa nimetoka Tabora. Kwa sababu nilikuwa nimetoka humu nje ya mkoa, nilikuwa nipo Tabora kiutafutaji. Kwa hiyo niliporudi na kuja humu, washikaji wa pale pale kijiweni, mimi naishi Mwasenga hivi. Ya, nilipofika pale nilikuja nimevaa baleti kama yake. Mwisho wa siku akaanza kuniita, mwanangu ulivyotoka huko tumeshtuka tukajua ni Ndaro amekuja mwanangu. Da, nikasema hapana bwana. Kwa kukuita Ndaro vianzia kijiweni kwa washikaji wangu wa Mwasenga. Hivyo yani.
Mwasenga area hapo ndo unapozungumzia wana, yani ndo alianzisha hiyo hapo ya Chilo Young Ndaro.
Ya.
Sasa tumuongelee mwenyewe ambaye umefanana naye Ndaro. Ndaro mwenyewe vipi? Alishafahamu kwamba huku ana pacha yake huku Kigoma, ukizingatia Ndaro mwenyewe ni mtu wa huku huku. Huku ni nyumbani kabisa kwa Ndaro. Vipi, alishafahamu kwamba ana pacha yake huku Kigoma?
Kulifahamu sijajua leo alilipokeaje, lakini kwa pande mmoja au mwingine mimi nimeona aliposti nani clip yangu ambayo nilikuwa naicheza nyimbo yake, akaniposti, lakini pia shai kuposti kuna bajaji yangu moja hivi nimeweka picha zake pande zote mbili, akawa ameiposti safari kama tatu hivi ile bajaji, na ile bajaji ukiangalia imeandikwa pacha wangu. Kwao sijajua aliipokeaje kwamba huu itakuwa ni mshabiki au ndo ile anafanana na mimi hivyo yani, sijajua bado ameipokeaje ile hivyo yani.
Pengine Ndaro mwenyewe ulishawahi kumcheki labda nini hivyo?
Kumcheki kwenye foni bado sijawahi kumcheki, bali tu nishawahi kukutana na baba yake, kwa sababu nikiwa nipo kwenye sekta ya utafutaji. Niko babani na bajaji yangu, ghafla nikaona gari ya baba yake, akaja pale akasema, tukasalimiana.
Akawa amefurahi sana, akacheka sana, akasema bwana, kumbe ni kweli unafanana na mwanangu bwana.
Hapo unamzungumzia mzee Amon Ndaro mwenyewe sasa.
Ya, tukawa tumesalimiana pale, tukapeana mawasiliano mimi na baba yake. Umeona? Ila kutokana wote tulikuwa tuko busy, akawa amesema tutaongea siku nyingine. Hivyo yani. Bado hatujawasiliana na Ndaro mwenyewe, ila baba yake tuna mawasiliano naye. Yeah.
Sasa pengine labda umeshawahi kufuatilia, labda pengine unaweza ukawa hata labda kuna ule undugu ndugu fulani hivi wa mbali, labda haiwezekani, yani gafa gafa tu nini unafanana na Ndaro. Ushawahi kufuatilia labda kuna vitu kama hivyo ushawahi kuvisikia labda?
Hayo mambo bana wengi wamelizungumzia sana, kwa sababu ukiangalia Ndaro ni mzaliwa wa Kigoma na sehemu yenyewe aliyozaliwa amezaliwa maeneo ya Machazo. Alafu mimi ukiangalia mimi Simbo, maeneo yale yale. Mimi nimekaa miaka 2 nikiwa imbo kiutafutaji. Kwa hiyo watu nikienda kule watu baadhi wanaweza kuambia mbona huyu mshikaji alishai kukaa sana huku kaa miaka 2. Au alikuwaga ni mtoto wake. Kwa hivyo vitu hata nikiwa babani wengine nikiwaambia mimi nafanana naye tu, waga wananiforce wananiambia hamna. Wewe uenda tu labda ni mtoto wa shangazi au ni mtoto mwingine. Lakini mimi nawabishia nawaambia hapana, mimi sina undugu nao. Ila wengi waga wanaamini hivyo kutokana na kufanana naye. Hivyo yani.
Nimepitia pitia peji zako za mitandao ambazo unafahamika kwa jina la Chilo Young Ndaro. Nimekutana na comedies na kwenye bio zako zote naona umeandika comedian. Pengine nini kilikuinspire kufanya comedy? Kufanana na Ndaro ndo ilikuwa sababu ya wewe kufanya comedy au ilikuwaje? Tuongelee maisha yako sasa hapa.
Ukizungumzia kuhusu comedy, mi kabla sijafananishwa na Ndaro mwenyewe, mtu akiingia kwenye akaunti yangu kabisa before kuanzia kama 2021 hivi, hivyo vitu nimevifanya sana. Yaani uhanangwa mimi haujaanzia hapa. Uhanangwa nimeuanza toka before.
Full cheesy tu.
Yani kuhusu comedian bana, mimi nilikuwa nafanya fanya sana kwa sababu napenda comedian sana. Umeona? Kwa hiyo nisiseme eti nimeanza muda huu, ndio maana ukiangalia ka account kanazidi kukua kutokana na vitu ambavyo nimefanya toka before. Wanaonifahamu wanafahamu wengi tu. Kwa sababu hata Harmorapa nimefanya naye collab, challenge challenge hivi nimefanya naye sana ni.
Pengine nimesikia hapo umesema collabo. Kolabo labda kwa nani gani? Kolabo kwa engo ya comedy au kolabo kwa engo ya mziki? Pengine labda kuna vitu hatuvifahamu kwako. Kuna mziki labda au ni comedy tu?
Mimi ni comedy tu. Hiyo collab inamaanisha labda tumeshirikiana tu kutengeneza ka clip fulani tu hivyo yani. Ila kwa upande wa mziki hapana, mimi simbagi. Labda tu kwenye sekta upande kidogo, kwenye sekta ya kudansi ndio kidogo na nafanya fanya mambo ya kudansi.
Okay. Pengine Ndaro mwenyewe akiangalia video kama hizo hapo, wewe unahisi labda yeye atajenga picha gani kwamba huyu mtu vipi, mbona kama ananigeza kila kitu kani tumefanana sura kwa ananigeza na vitu kama hivyo. Wewe unafikiria itakuwaje kwake atakapogundua kama na comedy pia unafanya?
Kwanza mimi natamani sana afahamu kama mimi nafanya comedy kwa sababu ni kitu ambacho natamani anipe support mojawapo, kwa sababu comedy ni kitu ambacho nakiinspire sana. Nakikubali. Ndio maana unaona kila siku waga nafanya sana. Kwa hiyo natamani mimi mwenyewe vione vile vitu. Yani mtu mkifanana naye, ndio maana wengi walikuwa wananiambia, bwana, ukiangalia comment nyingi mle TikTok wananiambia, da, wewe mwanangu umefanana na Ndaro na bado una kipaji tena kama yeye. Wewe umetisha. Hivyo yani. Hizo comment zipo nyingi sana. Yeah.
Sawa, sasa tuongelee mitandao hapa kidogo. TikTok ndo mtandao ambao umekukuza sana. Hivi unakumbuka ni video gani ambayo ilikupeleka viral sana hapo TikTok? Ni video gani ambayo unahisi au wewe mwenyewe ukiangalia unasema bwana, isingekuwa hii video mimi nisingekuwa hapa?
Cha kwanza ni shukuru Ndaro kwa namna moja ama nyingine. Baada ya kuposti clip yangu ambayo nilicheza challenge yake, hicho kitu kiliongeza account yangu kwa namna moja au nyingine baada ya kuposti ile challenge ile ambayo nimecheza nyimbo yake. Lakini pia nyingine video ambayo ilifanya account yangu ikakua, kuna challenge moja ilikuwa imetoka ile Vivia.
Viviane.
Viviane ile.
Sasa ile kuna challenge moja nilichezea station. Ile iliingia viral sana.
Niliona imeandikwa Viviani sasa imeingia Kigoma.
Ehe, kwa
Niliona imeingia kwa Waha.
Lakini pia video ya mwisho kabisa kama ya tatu hivi ambayo niseme imeingia viral sana ni haya mambo yetu muziki halisi wa humu Kigoma. Nadhani unaufahamu mambo yetu ya Kigoma, kuna mabiti fulani halisi anasemwa choma mkuki.